Moja tunaungana na mwanahabari mwenzangu Mohammed Mahmuud ili kutaka kujua mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea siku nzima hii ya leo hapo katika maduka ya Westgate hapa jijini Nairobi. Na Mohammed Mahmuud, labda tu kuarifu watazamaji wetu wapendwa, ni kitu gani kimeendelea siku hii ya leo, na je, katika ile operesheni inaendelea vipi katika kuhakikisha kwamba wanaondoa vile vifusi na tupate kubaini kama kuna miili au la?
Asante sana Ali Manzu ukiwa katika studio zetu na mwenzetu pia vilevile Zubeda Kome. Ni kwamba taarifa ambazo tuko nazo hii leo kutoka eneo hili la Westgate ni kwamba maafisa wa upelelezi na vilevile vikosi ambavyo vinaendelea kufanya uchunguzi walijaribu pengine walitupa ruhusa kwa mara ya kwanza na kusema kwamba huenda tukapewa nafasi ya kuingia katika jengo hilo na kujionea wenyewe kwa macho yetu na vilevile kupiga picha za kudhihirisha sehemu ambazo zimesemekana kwamba imebomoka, hasa kufuatia hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana akisema kwamba kuna orofa tatu ambazo ziliporomoka.
Yes.
Vilevile kuna sehemu ambayo ilikuwa imeungua na vilevile pia ni sehemu ambayo tungeonyeshwa, lakini kufuatia mtafaruku kidogo, vilevile tunasubiri tu hadi kufikia sasa, lakini iwapo tutakapopata picha hizo, mtazamaji, tutakuletea katika runinga yako ya KTN. Vilevile uchunguzi utaendelea katika jumba hili kwa takriban siku 7 hivi, na vifusi vilevile na baadhi ya miili ambao huenda, na narudia tena, huenda imo katika eneo ambao limeporomoka, bado haijabainika. Manake tulipozungumza na waziri Ole Lenku mchana wa leo, alasiri ya leo, alitueleza kwamba huenda kuna baadhi ya miili ya baadhi ya mateka, lakini ana uhakika kwamba hakuna miili ya watu wowote katika jengo hilo. Vilevile tumekuwa tukijiuliza maswali mengi, tumekuwa tukiulizwa na Wakenya kote nchini na vilevile watazamaji kutoka maeneo mbalimbali eneo hili la Afrika Mashariki walitaka kujua nini hasa kilichojiri hadi pale jengo hilo lilipobomoka. Kwa hivyo sisi pia tunasubiri tu uchunguzi utakaofanywa tubaini iwapo ni milipuko iliyosababisha kubomoka kwa orofa hizo tatu. Vilevile katika hotuba yake rais hapo jana alitueleza kwamba kuna baadhi ya majambazi ambao waliuawa ndani ya jengo hilo na idadi yao ni watu 5. Hapo awali, mtazamaji, unakumbuka kwamba serikali ilisema kwamba washambulizi hawa wa kigaidi ni takriban kati ya 10 na 15. Kwa hivyo haijabainika baada ya wale watano ambao waliuawa wengine wako wapi. Lakini vilevile tulipokea habari kwamba kuna baadhi yao ambao wametiwa mbaroni ambao ni takriban watu 11 ambao walihusika na kupanga njama ya kuwavamia Wakenya na vilevile kuwashika mateka. Kwa hivyo haijabainika walikamatwa ndani ya jengo hili ama wamekamatwa nje. Kwa hivyo tunasubiri tu uchunguzi utakavyoendelea na tutakujuza chochote tutakachopata kutoka eneo hili la Westgate.
Naam, asante sana, asante sana Mohammed Mahmuud kwa taarifa hiyo fupi kutoka katika maduka ya Westgate hapa jijini Nairobi.